Hawa ni watu ambao hatuijui kesho yetu. Hapa wote tuliokuwepo hapa ni walemavu watarajiwa. Wote hapa. Wote ni walemavu watarajiwa. Kama wewe unajiona una akili kuliko, lakini wewe ni mlemavu. Tukasema kuna makundi ya walemavu. Haya ni makundi ambayo yana mashiko.
Unajua sisi Waswahili tumezoeaga kumsifia mtu akiwa hayupo duniani, lakini sisi tunataka tuonyeshe kupitia Mama Ongea na Mwanao, tumuonyeshe mama sifa zake angali hai.
Ndugu zangu, sisi kama Watanzania wazalendo shupavu, tarehe 19, kila Mtanzania anasherehekea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais katika uongozi wake. Sisi tukakaa tukajitafakari kama kundi la Mama Ongea na Mwanao. Kila mmoja, wengine wako Mwanza, wengine wapo Shinyanga, wengine wako Bariadi, wengine wako wapi. Lakini sisi tukasema kuna kundi lipo. Na ili kundi hawa ni wapiga kura wetu. Hawa ni watu wetu ambao tunaishi nao katika maisha yetu. Hawa ni watu ambao hatuijui kesho yetu. Hapa wote tuliokuwepo hapa ni walemavu watarajiwa. Wote hapa. Wote ni walemavu watarajiwa. Kama wewe unajiona una akili kuliko, lakini wewe ni mlemavu. Tukasema kuna makundi ya walemavu. Haya ni makundi ambayo yana mashiko na yana nguvu kubwa katika duniani kote, wapo na wanapewa sifa zao na mahitaji yao. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa namna muda mchache walivyoingia kushika hatamu hii, walitambua makundi haya kwa weledi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais alitambua weledi wa kundi la walemavu kwa vitendo, sio kwa hadithi hadithi. Lakini kikubwa zaidi tukasema kundi hili toka Mzee Reginald Mengi ameondoka hatujawahi kukutana hivi. Hawajawahi kukaa. Uongo jamani?
Kweli.
Hawajawahi kukaa. Tunawaenzi vipi watu waliofanya mazuri na mema kwa taifa hili kwa ajili ya makundi ambayo ya watu wasiojiweza? Tunawaenzi vipi? Tunaweza tukawa hatuna kikubwa, lakini tunaweza tukawa tuna kidogo, tukae nao, tushare hiki kidogo, tushare nao mawazo, tushare nao fikra, tushare nao tulipo, tunapotaka kwenda na vision yetu ya kesho na kesho kutwa kwa faida ya taifa letu. Tukasema kuna haja ya kukaa na kundi hili sisi kusherekea mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan. Kusherekea mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan, tuna haja ya kurudisha upendo na mshikamano kama aliyokuwa anafanya Mzee Mengi. Tukasema ni muda mchache sana wa kuanza kusema makampuni sijui nani nani. Tukasema sisi kama Mama Ongea na Mwanao kusherekea mwaka tunaliweza na tutalibeba. Kwa hiyo tarehe 19 kuanzia saa 2 asubuhi viwanja vya Karimjee tutakuwa na wenzetu makundi mbalimbali ya walemavu mkoa wa Dar es Salaam. Zipo TV zitaonyesha live, burudani zitaanza asubuhi. Wapo Twanga Pepeta, yuko Malkia Khadija Kopa, yupo sijui nani Manifongo, sijui yupo sijui nani Chege, yupo sijui nani yule mwingine, mimi siwajui vizuri, mimi nimeishi Ulaya kidogo, nani Juma Nature, yupo nani mwingine Shalo Mwamba, ndo Sholo, na nani mwingine yuko Lulu Diva, yupo Linah Sanga, Gigi Mane, wako wote.
Lakini atakuwepo Steve Nyerere.
Ndio mwenyewe huyo. Lakini tukasema mje hapo lazima tuwaite wenye serikali yao. Lakini hawa nao bwana yao kutimiza mwaka mmoja wa mama, lazima tuwaite wenye mamlaka pale. Tukasema wapi bwana Makala? Karibu. Wapi Anthony Mavunde? Karibu. Wapi Nape Moses Nnauye? Karibu. Na tukamuita na viongozi wengine wakubwa surprise siku hiyo, lakini tukazungumzia kitu ambacho kitagusa kwenye sensa ya watu ambao sasa hivi tunafanya sensa ya sisi ya makazi ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi, mwenyekiti wake Kama sikosei ni Mama Anna Makinda.
Uko sahihi
kabisa, ni Mama Anna Makinda, naye amepatikana na amekubali kuwepo. Kikubwa, takwimu inaniambia walemavu nchi nzima wako milioni 9, sijui kama nakosea, nipo hapo hapo. Lakini wapo walemavu wengine wanafichwa majumbani, wanafichwa majumbani. Na kuna binadamu ambao wana akili kabisa ya kishetani. Kuna binadamu wana akili kabisa ya kishetani kwamba kuzaa mlemavu ni nuksi. Wapo binadamu namna hiyo, wapo tena, wapo wengi na tunaishi nao, hata humu wapo. Nchi za wenzetu zile zilizoendelea zile, kama umemshindwa mlemavu, wanaweka vyuo vikubwa, kuna mavyuo yale, unamchukua mtoto unampeleka kule, unamlipia ada, alafu baadaye hawa ndio mtoto akija kuwa profesa au waziri utakuta wanamng'ang'ania, wangu huyu, wangu huyu, unikumbuki? Sikukumbuki vipi, ulinitelekeza? Kwa moja ya vision na changamoto tulizokuwa nazo, hii kazi sio ya serikali peke yake jamani. Hii kazi ni ya kila Mtanzania mzalendo kujua ana jukumu la mwenzie. Ndio, ana jukumu la mwenzie. Sasa sisi tumeona hilo, tumeliona hilo. Kwa hiyo ni wazo kutoa tu mawazo kwa serikali, kama watu, kama binadamu, kama wazalendo katika taifa hili, tumeonelea tutoe tu mawazo yetu, tutoe tu. Ndio hiyo siku ya Jumamosi tutatoa tu mawazo yetu, lakini kikubwa zaidi tutafika mbali zaidi. Kutakuwa kuna zawadi. Mlemavu anayependa shule, wapo watu wana ndoto ya kusoma, lazima tumpe kitu ambacho kitamsukuma aendelee na masomo yake. Yupo mlemavu mwenye nidhamu kwa wenzake. Kuna mlemavu mwingine akiingia tu kwenye kikao, nyewe mnaangaliana, leo cha moto tutakiona, na huyu yupo. Lazima mlemavu mwenye nidhamu wapo, tunao. Tunao mlemavu mwenye kauli maridhawa. Tunao mlemavu mwenye ndoto ya kuwa waziri au kuwa rais, na wenyewe wanajuana. Kwa hiyo hiyo nayo tukatayarisha zawadi pale za kufa mtu, zawadi nyingi kabisa. Lakini bado tunao watu wanatuambia bwana Nyerere hapa tukapata baiskeli hapa, tunasema karibuni mtupe. Bwana tuna nani, mbona muda mchache bwana kuna ile miguu ya bandia, sasa karibuni mtupe. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani tunavyofika wapi, viral yetu inavyoenda mbele zaidi.
mbele
Nia ni kutimiza mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Hatuwezi kutimiza kusherekea mwaka mmoja wa Samia Hassan vigelegele, chereko, kanga, vimeshazoeleka hivyo. Vimeshazoeleka, vimepitwa na wakati. Vimepitwa kabisa na wakati. Sasa hivi kama tunataka kuleta maendeleo katika taifa hili ni vitendo. Vitendo vina thamani kuliko hadithi. Hadithi haina thamani. Hadithi mtabaki nayo tu, utakula wewe.
Kauli.
Uli. Ndio hiyo hadithi mliokuwa nayo sasa hivi mnaizungumzia. Oh, nyumba ya nani, nani anagombania nyumba ya nani? Hiyo hadithi tu mnakula. Sasa hivi tunataka vitu vitendo. Kwa hiyo
Kimsingi tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na mwingi wa neema, ambaye aliwapelekea wazo ndugu zetu wa Mama Ongea na Mwanao kwamba kuna makundi ya watu wenye ulemavu. Kundi hili ni kubwa, lakini wakafikiria hivi, kwani ni mengi tu alikuwa na moyo wa upendo? Kwani sisi hatuna moyo wa upendo? Wakajikuta na wao wana moyo wa upendo. Lakini ili moyo wa upendo uonekanike ni mkubwa, lazima mbele kuwe na kiongozi mwenye mapenzi ya kweli kweli. Wakaskuti kushoto na kulia, wakatazama, hivi kuna mtu mwenye moyo wa upendo zaidi ya mama?
Hakuna.
Na saa hizi nchi yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa na mwenye moyo.
Wanawake oye! Oye!
Mimi nataka niseme hotuba za mama zimekuwa zikilenga, lazima utasikia nendeni mkawasikilize watu wenye ulemavu wanataka nini. Haijawahi tokea hiyo. Mimi nawaambia ukweli. Kila mama anapozungumza huwa haachi kuweka nukta ya kusema kawasikilizeni watu wenye ulemavu wanataka nini. Lakini ndani ya mwaka mmoja wa mama yetu mpendwa zilipatikana hela za Uviko hapa, lakini akasema mbele ya Watanzania na masikio yangu yakisikia, hizi fedha pia zijenge mabweni, shule ya miundombinu ya shule za watu wenye ulemavu, lakini pia wachapishiwe vitabu na wanunuliwe vifaa saidizi. Hivi ukimsikia mtu anakwenda kutafuta anapata, halafu anakuja anakugawia na wewe, ujue huyo mtu anapoenda huko ndoto yake ya kwanza na mawazo yake ya kwanza ni watu wenye ulemavu. Mimi niwaambie ukweli, Mama Samia ana moyo wa kipekee. Sijui kwa kuwa ni mama, lakini kiukweli anatupenda watu wenye ulemavu. Hakika ni mengi yamefanywa ndani ya mwaka mmoja. Sitaki niyaongee mengi sana kwa sababu siku hiyo ndio nitataka niseme mbele yake ayasikie, lakini ni mengi makubwa ameyafanya. Zipo shule za mfano ambazo zimejengwa kuanzia awali mpaka sekondari ni ya watu wenye ulemavu. Lakini leo kwa mama hata wasioona wanakwenda kusoma hesabu. Vitabu vimechapishwa kwa maandishi ya Braille, haijawahi kutokea hiyo. Kiukweli kwenye Biblia huwa kuna mistari inasema hata kalamu ikiandika na nini na nini vitaisha, lakini upendo wa Mungu uko pale pale. Kwa hiyo hata nikiyasema mengi mengi siwezi kuyamaliza, ila tuombe uhai na uzima tarehe 19. Unajua sisi Waswahili tumezoeaga kumsifia mtu akiwa hayupo duniani, lakini sisi tunataka tuonyeshe kupitia Mama Ongea na Mwanao, tumuonyeshe mama sifa zake angali hai na mapenzi yetu kwake, na mapenzi yetu kwake. Kwa hakika tuna matumaini makubwa kwa mama. Kwanza ana sifa mbili. Ya kwanza ambayo hiyo ni nature, ni mama. Kwa kawaida sisi mababa huwa tuko bize sana. Hata mtoto akitaka kuomba kitu anaanziaga kwa nani? Halafu mama ndio anajua sasa ustaarabu wa kumkaba mzee ni wapi. Ndio atafikisha, bwana mtoto wetu ana 1 2 3. Basi nakuachia hapo utampa. Kwa hiyo kwa sifa ya mama tu imembeba na imekamilisha yale mapenzi ya kwamba mama hupenda familia yake. Hata sisi wa baba huwa ni watoto kwa mama, huo ni ukweli. Lakini sifa ya pili ni rais, ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu, lakini ni mwenyekiti wa chama kikubwa chenye sifa, chenye weledi, chenye mapenzi na Watanzania na wazalendo wote, CCM. CCM oye!
Aya, asante sana.
Asante.
Haya ndio mambo walihamisi hawa. Hey, walihamisi hawa. Anakuambia kabisa mama ana waredi, mama ana hivi. Walihamisi hawa. Lakini kachomekea oye, sasa hiyo kidogo. Si tunaenda kwenye mshikamano na tunaenda kwenye kutengeneza nchi. Nchi inatengenezwa na sisi Wenyewe bila kubagua huyu nani huyu.